Okay, bwana, wahenga wanasema kwamba kwenye kila kitu katika maisha hakikisha unatoa muda wa kutosha kwenye lile jambo ambalo walifanya, na hakikisha unatumia nguvu na jitihada za kutosha na utafanikiwa milele na milele. Sasa siku ya leo kuna hii habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo inatoka upande mzima wa Konde Gang Music Daily, na nitaenda kuzungumzia watu wakubwa wawili katika timu hile nzima ya Konde Gang. Nitamzungumzia mkurugenzi wa timu hiyo na pia nitamzungumzia kijana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Kwa mkurugenzi wa timu hiyo nzima Konde Gang, tunafahamu kwamba ni mtu mzima Rajab Abdulkadir ama Harmonize ama Konde Boy, lakini kwa kijana wake ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava, namzungumzia hapa Killy, na Killy amekuja kwa kasi kweli kweli na mashabiki wameweza kumpokea vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya muziki, katika ile mitandao ya kijamii na katika social platform zote amepokea vizuri kweli kweli na mashabiki wa muziki mzuri wa hapa Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna hii habari ya moto kweli kweli, hivyo basi hakikisha unamtoka kwa mjomba, mwambie ile Chapo yuko on air kwa habari hii ya moto kweli kweli kuhusu Killy na mtu mzima Konde Boy ama Harmonize katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia muziki wa Bongo Flava kukua basi ni zile tour za ambazo wanafanya wasanii katika mikoa yao na katika nchi zao na katika nchi tofauti na nchi zao. Sasa tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya tour mbalimbali kubusti muziki wao na kuonyesha wazi kabisa kwamba kupata hela na pia vile vile kuonyesha muziki wao ufike mbali zaidi katika engo tofauti tofauti za hapa duniani na watu waweze kupata ladha tofauti tofauti za muziki kutoka nchi tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, na hata mara ya mwisho amekuwa akitoka Marekani kwa ajili ya ile tour yake ya Amazon Tour, na pia tunafahamu kwamba tour yake hiyo imeleta mambo mengi mazuri kwa upande wake wa timu nzima ya Konde Gang na upande wake mwenyewe kama Harmonize. Tunafahamu kwamba amerudi na baby mama Brianna kutoka huko Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Amazon Tour, na pia vile vile amepata pesa nyingi kweli kweli kupitia tour hiyo ya Amazon Tour katika nchi hiyo ya Marekani. Na tunafahamu kwamba wasanii wengi wamekuwa wakifanya tour mbalimbali katika nchi zao na katika nchi tofauti na za kwao. Na hizi siku ya leo tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Killy akiwa kama ni kijana mdogo ambaye anachipukia katika game hii ya muziki wa Bongo Flava anakuja kwa kasi kweli kweli, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba wasanii wanazidi kumpushi wa timu yake nzima ya Konde Gang, wanajaribu kumpusha afike mbali zaidi, na katika game hili la muziki wa Bongo Flava waweze kuheshimika kama wao wanavyoheshimika watu wakubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa siku ya leo tunafahamu kwamba mtu mzima Killy pamoja na Harmonize wapo katika nchi ile ya Kenya, wapo katika jiji lile la Nairobi, nazungumzia pa 254 nchi ile ya Kenya. Bwana, wako kule katika hiyo katika tour yao hiyo ya Killy Media Tour ambayo mtu mzima Killy anaanza kufanya leo katika nchi ya Kenya, na anaanzia katika jiji lile la Nairobi na kusambaa katika nchi zote zile, katika majiji yote yale ya Kenya, katika nchi hili ya Kenya. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba mtu mzima Killy amepata support kubwa baada ya ngoma yake hii ya juzi juzi kutoka hapa, ili basi imekuwa na vibe kubwa na watu wamekuwa wakimhitaji sehemu nyingi, ili mradi kuweza kupata mziki mzuri na kumuona live kabisa mtu mzima Killy katika mziki huu wa Bongo Flava. Hivyo basi Wakenya wameingia tamaa na wameingia hamasa kutaka kumuona Killy katika nchi ile ya Kenya, nazungumzia 254 katika jiji lile la Nairobi. Sasa mtu mzima Killy ameweza kuandika ujumbe hapa, na ujumbe huu umeenda kwa watu wote wanaopatikana katika nchi ile ya Kenya, katika jiji lile la Nairobi, katika mwanzo wa tour yake hii katika nchi hii ya Kenya. Hii ni ujumbe ambao ameweza kuandika jana, lakini watu wengi walikuwa hawajazungumzia katika mitandao hiyo ya kijamii. Hivyo basi nimekuletea hii update ili mradi uweze kujua kwamba Killy anafanya kitu gani katika nchi ile ya Kenya na anaenda kufanya nini na nini katika nchi ile ya Kenya. Killy anaanza kuandika hivi, ebana mashabiki zangu wa 254 Nairobi Kenya, Fundi is coming to say hi to you guys. I will be back alive. I will be alive tomorrow. So radio TV station from Kenya, all different media out there. Let's pull up. Akashtag pale Killy Kenya Media Tour. Bwana, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ni Killy Media Tour katika nchi ile ya Kenya. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Kenya. 254 basi kinaenda kuwaka siku ya leo, na inshallah wazi kabisa kwamba mtu mzima Killy anaenda kukinukisha siku ya leo katika nchi ile ya Kenya, akianzia Nairobi na kutapakaa katika vitongoji vile katika nchi ile ya Kenya. Mstoe kaka, mstoe mjomba wa Kenya pale aweze kufika katika mitaa ile ya Nairobi, aweze kuona shughuli ambayo anafanya mtu mzima Killy katika media hii tour yake hii. Na pia tunaona kabisa kwamba atashiriki na vyombo vya habari vingi kweli kweli katika tour hii ya Killy Media Tour. Nikukumbushe tu kwamba Killy Media Tour inaanza leo rasmi. Hivyo basi watu wa TV, watu wa radio na media zote ambazo zinapatikana katika nchi ya Kenya waweze kufika kumuona Killy na waweze kufika kupiga story mbili tatu na Killy, na watu vile vile waweze kupata burudani kutoka kwa huyo mtu mzima Killy baada ya kufika katika nchi ile ya Kenya katika jiji lile la Nairobi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Killy unazidi kutanuka katika nchi za Afrika Mashariki, kutokana kwamba leo hii anafanya katika media tour katika upande mzima wa Kenya. Labda mwezi ujao atapiga media tour nyingine katika nchi nyingine hapa za hapa Afrika Mashariki, na baadaye kwenda Afrika Magharibi na kumaliza bara zote hili la Afrika. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ama Harmonize awabani wasanii wake katika kufanya tour zao na katika kufanya media tour, amekuwa awabani kabisa katika mikataba yao. Hivyo basi anawapa nafasi kubwa ya kufanya vile ambavyo wanataka katika kupushi mziki wao ili waweze kufika mbali zaidi katika jimbo hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba mtu mzima Killy anafurahi sana kuonyesha wazi kabisa kwamba kuwepo katika label ile ya Konde Gang, kwa sababu inampush kweli kweli aweze kufika mbali zaidi katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ukizingatia kwamba mtu mzima Konde Boy ama Harmonize ameshika namba 1 on trending katika mtandao ule wa YouTube na ngoma yake hii ya Mwaka Wangu. Nyimbo ya pili ambayo ameshika namba 2 on trending katika mtandao ule wa YouTube basi ni nyimbo ya Alikiba ambayo ameachia juzi juzi tu ya Utu Video, imefanya vizuri kweli kweli na mashabiki wamepokea vizuri na imeshika namba 2 on trending. Na nyimbo ya tatu ni hii nyimbo ya Cheedy ya Killy ya mtu mzima Killy video katika mtandao ule wa YouTube, ikionyesha wazi kabisa kwamba inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao huyo wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Mwaka huu tuna mambo mengi kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na mwaka huu muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania lazima ukue katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize anafurahi kuwepo na vijana ambao wana utimamu vizuri katika mziki huu wa Bongo Flava, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa vijana wanajituma kwa kufanya mziki mzuri na kufikia mashabiki tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania na katika bara zima hili la Afrika. Tumeona wazi kabisa Killy amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipushiwa na Harmonize, lakini sasa hivi anapushiwa tena Cheedy ili mradi aweze kuwafikia watu na aweze kufanya muziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania na watu waweze kumpokea vizuri katika nchi hii ya Tanzania katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ana iana na ana utofauti na wasanii wake ama vijana wake katika timu nzima ile ya Konde Gang. Anawapa nafasi kila mmoja aoneshe uwezo wake katika jamii hii ya Tanzania na katika jamii hii nzima ya Afrika kwa ujumla. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Konde Boy anaiana kama timu zingine zile za WCB ama Kings Music kuwabania wasanii kutofanya vizuri ama kutosikika katika media tofauti tofauti na katika sehemu tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau kisha toa comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unaitoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo tumeongea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Elichapo, next time tunaonana. Peace, bye bye.